So melanoma is a type of aggressive skin cancer caused by exposure to ultraviolet light. It can spread from the skin to other parts of the body, and often people may notice a new mole, for example. That's often how it appears on the skin. That mole could be an odd shape, a mix of colours, it might be itchy, it might bleed a bit, or it changes over time. So this trial then was looking at people who had what's called high-risk melanoma. It was what's called a phase 3 trial, so quite advanced down the route of testing this new drug, and it involved more than 1,000 patients who had this high-risk stage 2, 3 or 4 melanomas, meaning they range from either having large tumours in a specific area to cancers that are spread to other parts of the body.
SCIENTISTS say cancer vaccine shows promise. Tumaini jipya laweza kubadilisha vita dhidi ya saratani. Je, siku moja tunaweza kuwa na chanjo inayosaidia mwili wa binadamu kupambana na saratani? Wanasayansi duniani wanafanya utafiti mkubwa kuhusu chanjo cha saratani, na baadhi ya matokeo ya awali yanaonyesha matumaini, lakini ni muhimu kuelewa jambo moja. Hili haimaanishi kwamba saratani tayari imepatikana tiba yake. Tatizo bado zinaendelea. Chanjo za saratani zinachunguza namna ya kufundisha mfumo wa kinga wa mwili kutambua na kushambulia seli za saratani. Kwa kawaida, mfumo wa kinga hulinda mwili dhidi ya vitu hatari, lakini seli za saratani zinaweza kujificha au kubadilika kiasi kwamba mfumo wa kinga unashindwa kuzitambua vizuri. Hapa ndipo wanasayansi wanapotafuta suluhisho kwa kutumia maendeleo katika genetics, immunotherapy na teknolojia za kisasa. Watafiti wanaweza kuchunguza sifa maalum za seli za saratani na kutafuta njia ya kufanya mwili uzitambue kwa urahisi zaidi. Jambo lingine linalovutia ni uwezekano wa kutengeneza chanjo inayolenga aina maalum ya saratani ya magonjwa. Hii inajulikana kama personalized medicine, yaani matibabu yanayolenga mahitaji ya mtu binafsi. Hata hivyo, bado kuna changamoto nyingi. Saratani si ugonjwa moja, kuna aina nyingi za saratani na kila moja inaweza kuwa na tabia tofauti. Pia mwili wa kila mgonjwa unaweza kuitikia matibabu kwa njia tofauti. Ndio maana chanjo hizi lazima zipitie majaribio ya kisayansi kwa hatua mbalimbali ili kuthibitisha usalama na ufanisi wake. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na matumaini, lakini pia kuwa waangalifu. Shows promise haimaanishi saratani imekwisha. Inamaanisha kwamba kuna matokeo yanayotoa matumaini na ambayo yanahitaji utafiti zaidi. Ikiwa tafiti hizi zitafanikiwa, chanjo za saratani zinaweza siku moja kuwa sehemu muhimu ya matibabu pamoja na upasuaji, chemotherapy, radiotherapy na immunotherapy. Hii inaweza kubadilisha sana namna tunavyopambana na saratani. Lakini kwa sasa wagonjwa hawapaswi kuacha matibabu waliopewa na madaktari kwa sababu ya habari kuhusu chanjo mpya ya saratani. Matibabu yoyote mapya yanapaswa kuthibitishwa kwanza kupitia tafiti na majaribio ya kitibabu. Kwa ujumla, ujumbe ni moja: mapambano dhidi ya saratani bado yanaendelea, lakini sayansi inaendelea kutafuta silaha mpya. Chanjo za saratani zinaweza kuwa sehemu ya mustakabali huo. Je, unaamini chanjo za saratani zinaweza kubadilisha kabisa mapambano dhidi ya saratani? Andika maoni yako kwenye sehemu ya comment, bonyeza like, subscribe na ushiriki video hii ili watu wengine zaidi wapate taarifa. Kumbuka video hii ni kwa ajili ya elimu na taarifa za jumla, si ushauri wa kitibabu. Hii ni Icaka Media, mimi ni Prince Motivator. Asanteni.